Halo, halo. Tujenge mawasiliano sasa. Tumeshaimba, tumemwabudu Mungu wa kweli, tumemsifu, tumemtolea matoleo yetu, tumemtolea muda wetu. Sasa inabaki tulisikilize neno ambalo ndio chakula cha uzima. Sema amen. Nashukuru kwa mwalimu aliyetangulia. Watoto mnipe radhi, sitaki mtu akumove, nahitaji kila mtu aniangalie. Nashukuru kwa mkufunzi wetu ambaye ametufundisha habari za utoaji. Tunashukuru Mungu amemtumia vizuri na meseji imefika kwa wakati. Leo nitafanya naye atafanya Kiingereza. Mimi nasema Kiswahili, yeye atakuwa anasema Kiingereza. Karibu mtumishi wa Mungu. Utranslate Kiingereza. Mimi nasema Kiswahili, wewe unapiga Kiingereza. Nikiwa tu nimepata huduma lazima itakuwa hivi. Hii wanasema opportunity.
Opportunity.
Opportunity tuliwapa vijana na wasichana wetu wameshindwa kuitumia. Chukua mic. Kama utachukua hii. Asante, chukua Mungu wako. Unaweza kupita hapa. Leo sitatembea tembea.
Today I'm not working.
Leo nitafundisha na mimi.
I'm going to teach.
Kama alivyofundisha mchungaji Marusise.
As Pastor Malusisi taught,
Alitufundisha habari ya utoaji.
he taught us about offering or tithing.
Ametufundisha vizuri.
He did well.
Tutoe muda wetu.
We need to give our time,
Tutoe nguvu yetu, tutoe mali yetu,
our strength, our health,
tutoe na mioyo yetu kwa Mungu, tutoe na mwili wetu.
and our hearts, and our strength.
Walio wengi wanatoa tu pesa.
Many of us give money.
Nahitaji kule kelele ipunguke.
I need the people there behind to keep quiet.
Nahitaji watoto watulie.
I need children to keep silent.
Walio wengi wanatoa pesa.
Many of us, or many gives money.
Walio wengi wanatoa muda.
Many gives time.
Wengine wanatoa kile walicho nacho.
Others give whatever they have.
Kutoa moyo kwa Mungu
To give heart to God
na kutoa mwili kwa Mungu
and give your body to the God,
ni jambo ngumu sana.
and it's hard.
Ndio maana watu wengi wameshindwa.
That's why many fail.
Biblia inasema roho irazi,
The Bible says the spirit is ready,
lakini mwili ni dhaifu.
but the body is weak.
Ndio maana unakuta watu wanafanya mambo ya miili,
That's why you find people doing or operating in the flesh.
wanajishughulisha na mambo ya miili,
They give more time to flesh issues.
wanahangaikia mwili.
They are very busy just to take care of the body.
Wengine wanadiriki kutembea hata uchi.
And others just walk naked.
Wengine wanavaa nguo ambazo hazimpendezi Mungu.
The others clothe the clothes which do not honor God.
Unajua ni kwa sababu gani?
Do you know which lesson this?
Mwili hauokoki.
The body does not get saved.
Moyo ndio unaamini,
The heart believes,
lakini mwili hauokokaji.
but the body does not get saved.
Ufanye nini sasa?
What should we do?
Ufanye mwili ulazimishe kuokoka
Force the body to get saved
ili na wenyewe umkubali Mungu.
so that it can accept.
Sema amen.
Say amen.
Hiyo ni mojawapo ya mafundisho makubwa ya mchungaji aliyoyafundisha,
This is one the aspect, the important aspect among the teaching we received from Pastor.
na mimi nikafanya yangu research nikapata maneno haya.
When Did my research, I found that.
Wewe umefanya nini?
What have you done?
Sawa, leo tunaenda na neno lingine.
So we are going to go to the next topic.
Mafundisho yangu ya leo
Our topic today,
tunasema kuhusu tofauti ya kondoo.
difference between the sheep.
Sema amen.
Say amen.
Tofauti ya kondoo.
Difference between the sheep.
Kondoo ni mnyama,
The sheep is an animal,
tena mnyama mzuri,
a wonderful and good animal,
lakini kuna tofauti wa hizo kondoo.
but there is a difference among the sheep.
Kondoo wetu wa Afrika huwa hawanyolewi manyoya,
African sheep, they are not get shaved,
ila Australia kuna kondoo rasmi kwa niaba ya kunyolewa manyoya,
but in Australia, the sheep are removed the fur,
na wanatoa faida kwa nchi,
and they are beneficial to the country or to the nation.
lakini kwetu ni kwa ajili tu ya nyama.
But in our country, in our continent, Africa, we just use the sheep for meat.
Tujifunze kondoo.
We have to learn about sheep.
Kondoo ni mnyama namna gani?
What kind of animal is sheep?
Katika wanyama wote,
Among the animals,
kondoo anaonekana ni mnyama mpole sana.
the sheep is a kind animal.
Anaonekana ni mpole tena mvumilivu.
He is meek and patient.
Na ndiyo maana katika Agano la Kale
That's why in the Old Testament,
walikuwa wanamtoa kondoo ishara ya sadaka
the sheep was given as an offering
kwa sababu ya upole wake,
because he is meek.
kwa sababu huwa si na vurugu sana kama mbuzi.
It doesn't bring trouble as the goat.
Hata nyama yake huwa si ngumu sana kama ya mbuzi wala ya ng'ombe.
Even his meat is soft.
Nyama yake inapendwa sana na watu wengi.
His meat are preferred by many people.
Hivyo hivyo kondoo
The same way sheep
ni alama ya Yesu.
is a sign of Jesus,
Maana Biblia inamuita Yesu mwana kondoo.
because the Bible called Jesus the Lamb of God.
Kitabu cha Yohana
In the book of John,
nasema tazama mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Behold, look, the Lamb of God who takes the sin of the world.
Kwa nini wasiseme nyama mwingine?
Why they didn't say about another animal?
Tembo ni mkubwa,
The elephant is big,
nyati ni mkubwa,
the monkey is big,
tembo ni kubwa, faru ni kubwa,
the buffalo is big,
kadhalika wanyama wengi wakubwa.
among other animals.
Walilenga kondoo.
But they targeted the sheep.
Hata hivyo kondoo anapopelekwa machinjoni
Even when the sheep is taken to slaughter or to be slaughtered,
huwa hana vurugu,
it doesn't make a trouble.
wanamchinja wakiwa wamestarehe,
It is slaughtered in a gentle way.
tofauti na mbuzi, tofauti na ng'ombe.
Different to goat and the cow.
Kwa hiyo ana ishara ya unyenyekevu,
He has the sign of a kindness and a gentleness.
inalenga na wewe una ishara ya unyenyekevu.
You should be also gentle and meek.
Kondoo analenga nini?
The sheep targets what?
Kondoo analenga ukombozi.
The sheep gets salvation.
Tumuone kondoo ni nini?
Let us look at what sheep means.
Tumesema kondoo analenga ishara ya ukombozi.
The sheep is the sign of a salvation.
Katika vitabu vya Injili
In the gospel books,
kuna alama nne.
we have a four signs.
Kuna alama ya ndege tai,
We have the sign of eagle.
kuna alama ya simba,
We have the sign of a lion.
kuna alama ya simba. Tumeona simba, tumeona tai, tumeona alama ya mwanadamu.
We have the picture Of human being.
Vyote vina maana yake.
Each one of it has a meaning.
Tumuone watu wanaojiita kuwa kondoo.
Let us look at the people who call themselves sheep.
Neno letu la kwanza, watu wanaojiita wana kondoo.
The first word is the people who call themselves
Watu wanaojiita mwana kondoo ama kondoo.
the people who call themselves sheep.
Mathayo sura yake ya 7:15 ina jibu letu.
Matthew 7:15.
Nani yuko tayari?
Who is ready to read for us?
Mathayo 7:15,
Matthew 7:15.
7:15,
Mathayo 7.
7:15.
15.
Okay, tunasoma Mathayo 7:15.
Tumuone.
Hakuna nani hapo?
Wakupe maiki.
Okay, tunasoma Mathayo 7:15 inasema hivi:
We are reading from the book of Matthew 7:15.
Jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali.
Pay attention to the false prophets. They put themselves on the...
Hiyo tu au kuendelea?
Basi.
Tunarudilia Mathayo 7:15 inasema hivi: Jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali.
Rudilia.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Bado nasubiri translation wangu. Haleluya. Tumesema somo letu ni tofauti ya kondoo.
We are looking at the different or the special quality of a sheep.
Ndio somo letu.
That's our topic.
Tofauti ya mwana kondoo au tofauti ya kondoo.
What is the difference among the sheep?
Tofauti hii, neno hili kondoo inapatikana mara 342 katika Biblia.
The word sheep is written
Mara 342 katika Biblia.
320 times in the Bible.
42.
42.
Yeah.
400.
342.
342 neno kondoo.
342. The word sheep.
Tumeona somo mara kwanza kwamba tujihadhari na watu manabii
So pay attention about the prophets.
ambao wanakuja wamevaa mavazi ya kondoo.
They look like a sheep. They put on the clothes like a sheep.
Wanaonekana ni kondoo.
They look like sheep.
Wamevaa unyenyekevu wa kondoo.
They are meek like a sheep.
Wana alama ya kondoo.
They have the sign of a sheep.
Lakini
But
ni mbwa mwitu wakali. Haleluya. Lakini ni mbwa mwitu
they are wild animals,
wakali.
wild dog.
Hiyo ni mojawapo ya tofauti ya kwanza ambayo tumeona kwamba katika kondoo kuna watu sio kondoo,
That's the first difference between the people or the sheep. We can find people who are not a sheep.
si watu wa Mungu.
They are not God's people.
Hawana alama ya kondoo ambayo inalenga Yesu Kristo kuwa mwana kondoo.
They don't have the sign which Jesus targeted as the sheep.
Biblia inathibitisha, tazama mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
The Bible is very clear by saying that, look at the Lamb of God which takes the sin of the world.
Na ndiyo maana tumeona hawa manabii
That's why we see how we look at these prophets,
ambao ni watu wa kwanza kabisa ama kundi la kwanza,
which are the first group.
wanaonekana ni kondoo,
They look like sheep.
wanatenda kama kondoo,
They act like sheep.
wanataka kuishi kama kondoo,
They are looking to live like sheep,
wako katikati ya kundi la kondoo,
to be in the midst of sheep.
lakini sio kondoo.
But they are not sheep.
Tena wanasemekana ni mbwa wa mwitu wakali.
And they are the wild dog, and they are very unkind.
Kwa nini wafanane na kondoo?
Why do they look like sheep?
Wakiwa kama wao mbwa mwitu,
As they are wild dog,
wataonekana kirahisi,
they will be seen easily.
utawatambua kirahisi,
You will discover them easily.
utawaona kirahisi.
You will see them easily.
Ndiyo maana wanajificha
That's why they hide themselves,
ili waonekane na wao ni kondoo,
so that they can be seen as sheep.
lakini sio kondoo.
But they are not sheep.
Kanisani wamejaa,
In the church, there are many.
nje ya kanisa wamejaa,
Out of the church, they are there.
wako katika vikundi vingi
They are in many groups.
na wanafanya mambo makubwa kama Wakristo,
And they act and doing great things like a Christian.
na wanaokoa sana,
And they bring people to Jesus.
na wanaponya sana,
And they heal.
na wana miujiza mikubwa.
And they do miracles.
Biblia inasema lakini sio kondoo.
The Bible says they are not sheep.
Ndugu yangu unanisikiliza,
My brother who are listening to me,
ni wakati wa dunia inakwenda kuanguka
it's time the world is going to fall up.
na watu hao wapo.
And these people are there.
Nini ufanye?
What should you do?
Udumu katika maombi,
Take time, dwell in the prayer.
ishi katika utakatifu,
Live in sanctification and holiness.
ndio utatambua watu wale.
That's the moment we discover such kind of people.
Hautaona shetani akija kama shetani,
You will never see the devil or Satan coming as a Satan.
hapana.
Never.
Anakuja kama Mkristo
He will come like a Christian.
ili awapate Wakristo,
Ili to get the Christian.
ili awanase Wakristo
Ili to catch the Christian
katika neno la Biblia.
in the word of God.
Hatakuja na Biblia, bila Biblia,
He will never come without the Bible.
atatumia Biblia
He will use the Bible.
kwa sababu Biblia ndio kitabu kitakatifu
Because the Bible is the holy book
ambacho kinaongoza ulimwengu.
which lead or direct the world
Kwa sababu ya ukweli wake,
because of its truth.
ndio maana watu wanaipiga Biblia.
That's why people fight the Bible.
Kila kilichosemekana katika Biblia
Whatever has been spoken in the Bible,
kinakwenda kuonekana,
it is fulfilled.
kinakwenda kutimilia.
It is fulfilled.
Biblia inasema kwamba tutaona wanawake saba wanakwenda kwa mtu mmoja
The Bible declares that we'll see 7 women going to one man,
wakisema, utuoe,
saying that we want you to marry us, so that you remove our shame.
utuondolee aibu yetu, tutajilisha wenyewe,
We'll feed ourselves.
tutanunua kila kitu wenyewe.
We'll buy, we'll meet our needs ourselves.
Zinatimia.
It is fulfilled.
Wanawake wanaenda kuoa wanaume
Women are married, are getting married, are marrying men.
na wachungaji wanabariki ndoa ile.
And the pastors blessed such kind of marriage.
Wachungaji mtachomwa sana.
Okay, pastors,
Bwana Yesu atuhurumie sana. Tu kwenye somo la kondoo
we are teaching about sheep.
tunaangalia mifano ambayo inakuja na wale manabii wa uongo.
We look at the way the false prophet come.
Inasemekana kwamba wataonekana ni watu wazuri,
They will look like good people.
Watafundisha neno la Mungu kwa ufasaha,
They will teach properly and deeply the word of God.
lakini sio kondoo wa Mungu.
But they are not God's sheep.
Hawakutumwa na Mungu.
They were not sent by God.
Ni watu wa shetani wamejipandikiza katika kanisa.
They are the Satan agent in the church.
Tuangalie Mathayo 9:36.
We read at Matthew 9,
9:36.
3, 6.
9:36. 9:36.
9:36.
Okay, tusome.
Soma.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Eh?
Okay, tunasoma Mathayo.
9:36.
Yeah, tunasoma Mathayo 9:36.
Ndiyo.
Okay. Mathayo 9:36 anasema hivi: alipoona makutano waliwahurumia kwa sababu walikuwa wanasumbuka bila msaada, kama kondoo wasiokuwa na mchungaji.
Basi sema amen.
When he saw the crowds, he had compassion for them because they were harassed and helpless, like sheep without the shepherd.
Sema amen. Yesu katika zunguka zunguka yake
Jesus, when he was going around,
alikuta watu ambao wana masumbuko,
he met people with a suffering
akawahudumia,
and he ministered to them
akawaponya.
and he healed them.
Hivyo hivyo manabii wa uongo na wao
The same way the false prophets,
kazi kubwa walionayo
the great job they have
ni kuponya watu,
to heal people,
ni kuwapa watu mahitaji yao.
to meet the needs of people.
Angalia, hatujakataa uponyaji.
We do not refuse the healing miracle.
Ni jinsi gani anavyokwenda kutenda kwa uponyaji,
How does it happen? How does he work to fulfill it?
ni jinsi gani anavyoamini Yesu,
How does he believe in Jesus?
ni jinsi gani amesimama na Yesu.
How does he stand with Jesus?
Ile huduma yake imetiwa nguvu na nani?
His ministry, who gives it strength?
Hilo ndio swali la kuangalia, la kuchunguza.
That's the question to look at and to observe.
Eske ni Yesu mwenyewe ndio amemtia nguvu
Is it Jesus who gives him strength?
au ana nguvu nyingine tofauti na Yesu?
Or he has another strength apart from what Jesus gives?
Kwa sababu Biblia imetuhakikishia kwamba wako manabii wa uongo,
The Bible confirms that there is a false prophet,
lakini sio kondoo, na wanafanya mambo mengi
but they are not sheep. And they do many things.
kupitia uponyaji,
Through healing,
kwa sababu mwanadamu yeyote anataka kuishi miaka mingi.
because any human being needs to live longer.
Akisikia hata ni mtu ametoka kuzimu ataenda ili apone.
Regardless, the one who is doing that is from hell.
Hayo tumeyaishi,
We see that.
tumeyaona na tunaendelea kuyaona.
We see that. And we go on seeing it.
Nakuambia kwamba tutambue wana kondoo halisi,
It's good to discover the really sheep.
tutambue manabii halisi ambao ni wana kondoo halisi wa Mungu,
It's good to discover the really prophet who are the sons of God.
watu hawasiojichanganya na michanganyo ya dunia,
The people who are not confused with the confusion of the world.
watu ambao wana maisha ya Ukristo.
The people who live a Christian life.
Wako manabii wengi wanaitwa manabii,
There are many prophets And they are called the prophets.
Lakini ukiwafuatilia vitu wanavyofanya katika unabii wao,
But when you look properly or deeply what they do in their prophecy, and you look at the scripture,
ukichunguza na maandiko, ukipata ufunuo wa Roho Mtakatifu,
and you receive the revelation from the Holy Spirit,
Roho afunuaye na kuona,
the Spirit that reveals,
Roho ufahamu
the Spirit of the knowledge, if he can reveal you,
akikuonyesha, unaangalia kwamba pale hakuna kitu.
you will see there is nothing there.
Ni wale wale wanaosema manabii wa uongo.
They are false prophets.
Uwe macho,
Be watchful.
Mwana wa Adamu yuaja.
The Son of God, the Son of Man will come.
Na kuja kwa Yesu mpaka yote yeye yapitie ama yakamilike.
And before Jesus came, all this must be fulfilled.
Biblia inasema kwamba uonapo chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu,
When you see wrong things are taking place in the holy place,
asomaye na afahamu.
anyone who reads, let him get knowledge.
Ni somo kubwa sana.
It's a big lesson.
Ufahamu.
Knowledge.
Ufahamu.
To have knowledge.
Biblia inasema kwamba uonapo
When you see
chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu,
wrong things are taking place at the holy place, that's the pulpit,
basi ujue kiama kinakuja.
know that things fall apart.
Na ndio wakati
And that's the time.
madhabahu zimejengwa nyingi sana,
Many pulpits or altars are built,
tena wanaziita madhabahu takatifu,
and they call them holy altars.
lakini sio za Mungu aliye hai.
But they do not honor the living God.
Ni kama zile za bahari.
It's like the altars of a Baal.
Wakati wa bahari walijenga nao madhabahu,
During Baal, they built altars.
na patakatifu pakiharibiwa,
And if the holy place is destroyed,
na shetani anafanya kazi ya kuharibu kwanza madhabahu.
and the target of the devil is to destroy the altar.
Ndio maana manabii wa uongo wanakuja
And that's why the false prophets are coming.
waharibu madhabahu, utakatifu wa Mungu na utukufu wa Mungu usiwepo,
So that they can destroy the altar to make sure they eliminate the holiness and the glory of God.
kwa sababu madhabahu ikiharibika, utukufu wa Mungu umepotea, basi watakuwa tayari kufanya uharibifu zaidi ili watakatifu wasiwepo katika ulimwengu.
If the altar is destroyed, there will be no sense.
Ndugu yangu, kaa macho.
My brother, be watchful.
Tofauti ya mwana kondoo.
The difference of sheep.
Wote watajiita ni Wakristo,
Many will call themselves Christian,
lakini ni manabii wa uongo.
but they are false prophets.
Tuangalie Marko 6:34 inasema nini?
Okay, let's look at Mark. Mark
Marko 6:34.
6:34.
Soma Kiingereza hiyo. Haleluya.
Marko ngapi?
6:34.
Okay, tunasoma Marko 6:34, ndio? Okay, tunasoma Marko 6:34 inasema hivi: Yesu alipofika kando ya bahari, aliona makutano makubwa ya watu, akawahurumia, kwa maana walikuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Kwa hiyo akaanza kuwafundisha mambo mengi.
Amen.
Amen.
When he went ashore, he saw a great crowd, and he had compassion on them, because they were like sheep without a shepherd. And he began to teach them many things.
Yesu alifundisha watu habari ya ufalme wa Mungu,
Jesus taught people about the kingdom of God.
kwamba mtu gani atarisi ufalme wa Mungu.
Who will Will reign in the kingdom of God.
Ni kuachana na mambo ya dhambi.
To stop doing sin, to stop sinning.
Na mtu mwingine anaweza kuambia hakuna dhambi duniani, maana Mungu alitakasa yote.
And somebody will tell you there is no sin in the world because God has sanctified it.
Usihangaikie na mwili, Mungu hajuagi dhambi ya mwili. Mungu ndiye alikupa mwili na mwili lazima utumikishe.
You don't worry about the body. It's God who gave the world, the body.
Mungu alishasamea vitu vyote pale msalabani.
Jesus has taken our sin and all has been forgiven at the cross.
Kwa hiyo chochote unachokifanya tayari Mungu alishakisamehe.
Whatever we can do as a sin, it has been already forgiven.
Wala hakuna hukumu, kwa sababu Mungu hawezi kuhukumu mtu ambaye amemuumba.
There is no judgment because God is lovely and he cannot punish the human being who he created.
Ukikutana na maneno kama haya utafanyaje?
When you meet with such a teaching, what will you do?
Tena ni askofu.
And he is the bishop who is teaching.
Tena ni wamesema ni nabii mkuu.
And he is a great prophet.
Wewe usihangaikie mwili, wewe kula vyako tu.
Just do whatever. And this flesh,
Kula kula tu, alafu ukienda Mungu hana shida na wewe.
eat and they do whatever, and God doesn't have any problem with you.
Lakini Yesu anasema kwamba anafundisha watu mambo ya habari ya uzima wa milele.
But Jesus came to teach about things about eternal life.
Anasema kwamba usizini,
Do not commit adultery.
usiibe,
Do not steal.
usiue, usishuhudie uongo.
Do not kill. Do not tell lies.
Lakini wako watu bado wanashuhudia uongo.
Many people witness and speak lies.
Bado watu wanasema uongo.
They speak lies.
Hana hata aibu ya kutokusema uongo.
And they cannot feel shame.
Hana hata hofu ya kutokusema uongo.
And he doesn't fear.
Hana anajisikia tu kusema uongo ni kama kitu cha kawaida.
And he feels it's normal to speak wrong, to tell lies.
Anajisikia tu kudanganya kama vile ni jambo la kawaida.
And he feels it's normal.
Lakini Yesu anasema kwamba usishuhudie uongo.
But Jesus said, do not witness lies.
Tena katika amri.
And it's among the 10 Commandments.
Haiko nje, iko katika amri 10 ameziacha.
It's not out, it's among the 10 Commandments.
Tena zimeanza na Agano la Kale
And it starts from the Old Testament,
ambayo ndio msingi wa watakatifu.
which is the foundation of the saints.
Lakini huko manabii anakuambia kusema uongo ni kujiokoa.
But you will meet a prophet who say, no, that's a way to get to save yourself.
Ufunuo anasema kwamba baba wa uongo ni nani? Ni Shetani.
And in the book of Revelation, it is very clear that the father of all liars is the Satan.
Kwa hiyo unaposema uongo, ndugu yangu,
When you are telling lies,
wewe ni mtu wa Shetani.
you are the son of Satan.
Tunakuambia habari ya uzima.
We are telling you the new good news about eternal life.
Hii si habari ya pamba pamba wewe.
We are not here just to casual you, to make you feel good.
Hii si ya kubembeleza bembeleza.
We are not here to make you feel good.
Ni kuambia ukweli.
I have to tell you the truth, and you will be free.
Na ukweli utakuweka huru. Ndio Biblia inasema.
That's what the Bible says.
Wako manabii wa uongo ambao bado wanakuambia kuua sio dhambi,
There are many false prophets who will tell you killing is not bad.
kuchukua alama, kusogeza alama ya mpaka wa ndugu yako sio dhambi.
To remove the ancient mark of the land for your neighbor, it's not bad.
Na watu wanafumba macho tu.
And the people close their eyes.
Watu wanauana pale kwa sababu ya nchi na udongo, watu wanafumba macho tu.
The people kill each other because of the removing of the land, and the people close their eyes.
Ni miongoni mwa manabii wa uongo.
And they are among the false prophets.
Nabii wa kweli hawezi kuvumilia uongo.
Any true prophet will not tolerate lies.
Elia aliambiwa enda kuambia watu ukweli.
Elijah spoke the truth.
Elijah. Wakaambia Yona akamwambia nenda utuambie watu wasipotubu wataangamia.
And Jonah was sent to Nineveh to tell people, if they do not repent, 40 days I will destroy them.
Na mimi nakwambia usipoacha ulionayo utaangamia.
If you do not stop wrong things you are doing, you will be destroyed.
Kwa sababu unakuwa ni Mkristo lakini si Mkristo.
Because you are Christian and yet you are not.
Unalinganishwa na nabii wa uongo
You are like a false prophet
ambaye amekaa katikati ya kundi la watakatifu.
who is among the saints.
Biblia inasema kwamba wanajiingiza kwa siri
He came in secret
wapeleleze uhuru wetu
so that they can survey our freedom,
ili waondoke, aidha wajue nguvu zetu za uhuru wetu, watuangushe katika uhuru wetu.
so that they can kill. Or they can know the secret of our strength so that they can destroy us.
Kesha sana,
Be watchful.
wakati ni mgumu,
It's a hard time.
wakati ni mbaya.
It's a bad time.
Mwana wa Mungu atakuja wakati wa maendeleo.
The Son of God will come when there is a development.
Maendeleo yanapozidi
When the development go on
na sheria za Mungu zinakwenda zinaharibiwa,
and the truth are destroyed or distorted,
kwa sababu maendeleo inakwenda kupingana na sheria za Mungu.
because the development are against the pure truth.
Kwa hiyo usiachane na sheria ya Mungu.
Never quit the truth.
Mungu ni mwenye haki.
God is justice.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu anawapenda watu.
God loves people.
Mungu ana huruma na watu.
God has mercy on people.
Mungu anaendelea kukuvumilia
God is patient.
hata katika dhiki yako na shida zako na kujichanganya, bado yeye ni mwepesi wa kukusamehe.
Regardless whatever you do, regardless whatever sin you commit, God is still loving you.
Tumeona kundi la manabii.
We have seen the group of the prophets.
Tuone hasara ya kondoo wasiosikia sauti ya Mungu.
Now let's see and know the consequences of the sheep who does not listen the voice of the shepherd.
Tumeona manabii wa uongo,
We have looked at the false prophets.
ndio imekuwa kundi la kwanza.
That's the first group.
Tumeona kundi la pili,
Now the second group is
hasara ya kondoo wasiosikia sauti ya Mungu.
the consequences for the sheep who do not listen the voice of the shepherd.
Shida ya Wakristo,
The problem with the Christian,
shida ya waumini,
the problem of the believers,
shida ya watu
the people's problem
ni kutokusikia sauti ya Mungu.
is listening the voice of God.
Kwa hiyo kondoo wanapokuwa wanalindwa na mlinzi,
If the sheep are being taken care of a shepherd,
huwa wanasikia sauti ya yule mlinzi.
they listen the voice of their shepherd.
Hata walinzi wa ng'ombe,
If the shepherd of cows,
unapokuwa umelinda ng'ombe muda mwingi kwenye kundi moja,
if you have been taking care of the cows for a long time,
kipindi unafika tu wale ng'ombe wanasikia hata harufu yako.
when you come near them, they know who has come.
Hata mbwa kama wewe umemzoea,
If the dog, if you are used to it,
anasikia harufu yako na ananyamaza.
he can feel you.
Na ndivyo alivyo kondoo naye,
This is the same way with the sheep.
ambaye ni anakuwa na mlinzi wake,
The sheep know its shepherd,
huwa anasikia sauti ya mlinzi wao.
and it knows the voice of its shepherd.
Tunazungumzia kondoo wa Mungu ni Wakristo ambao wanamfuata Yesu.
We are speaking about the sheep of God are Christians who are Jesus Christ followers.
Hao ndio tunazungumzia.
We are speaking about those.
Hao ndio tunaofundisha leo.
Those are the ones we are teaching today.
Yeyote anasikia neno hili atajifunza kupitia haya tunayoongea.
Anyone who is listening to us is going to learn from what we are speaking.
Kazi yako ni kuresearch
Your responsibility, your homework is to do research
ili wewe unajichunguza, mimi niko vipi?
so that you can examine yourself how you are.
Niko kondoo nasikia sauti ya Mungu
Am I a sheep who listens to the voice of God?
au ninasikia sauti ya manabii wa uongo?
How or do I listen to the false prophets?
Au ninaishi ninasikia na kutii sauti ya nani?
Or I live and listen and obey whose voice?
Kutii ni bora kuliko kitu chochote katika maisha yetu.
Obedience is better than sacrifice.
Kama tumefika katika dimbwi la dhambi ni kutokutii.
If we can fall in sin, is that the reason is we do not obey.
Mpaka leo.
Up to now.
Unapoambiwa usifanye hiki, ukikeuka kile tayari umekuwa tofauti na sheria ya Mungu.
If you are given the instruction, you should not do this, and you decided to do what you are instructed not to do, you fall in a disobedience.
Hata ninapokuwa barabarani na gari, ninapokuwa kwenye spidi tofauti na ile imeandikwa pale, nimekuwa kwenye dhambi.
Even when I'm on the road and I do not obey the speed limit, I make a mistake or I sin.
Ndio maana tunaambiwa kutii.
That's why we emphasize on obedience.
Okay, twende kwa haraka hii namba 2, nyingine tutamaliza wiki ijayo.
The next, I will finish next number 2 next week.
Tutaimaliza namba 2. Tutaenda kwa haraka.
Okay, we are going to finish number 2 today.
Kondoo za Mungu, tumepata kwamba hasara ya kutokusikia sauti ya Mungu, Yohana sura ya 10 aya ya 16.
Okay, you can see the consequences of not listening the voice of God in the book of John
10
chapter 10,
mstari wa 16.
16. John 10.
John.
Hasara ya kutokusikia sauti ya Mungu.
The consequences of not listening the voice of God.
Yohana 10.
16.
16.
Nasoma Yohana 10 mstari wa 16. Yohana 10 mstari wa 16 tunasoma: ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili, inanipasa kuwaleta, nao wataisikia sauti yangu, hivyo patakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja.
And I have other sheep that are not of this fold. I must bring them also, and there will be, there, there will, there, and they will listen to my voice. So there will be one flock, one shepherd.
Sema amen.
Amen.
Yesu anasema nina kazi ya kufanya kwa kundi hili lisosikia sauti yangu.
Jesus said, I have work to do to the group or the sheep who do not listen to me.
Ina maana kuna kundi linalotii sauti ya Mungu
That means there is a group which obeys the voice of God.
na bado kuna kundi lingine lisilosikia sauti ya Mungu,
And there is another group which does not listen to the God's voice.
na linastahili na lenyewe kuwepo katika kundi la kusikia,
And it should come in the group
ili pasiwepo na makundi mawili.
so that there will never be two groups.
Awe kundi hili
So that there will be one group
lichungwe na Yesu mwenyewe.
to be shepherded by Jesus himself.
Ila Kuwa tofauti na mapenzi ya Mungu.
People go differently to the will of God.
Wanatenda yasiyompendeza Mungu.
They do whatever do not please God.
Wanafanya mambo yao tofauti na Mungu.
They do their things differently to God.
Na wanajiita ni kondoo wa Mungu.
And they call themselves the sheep of God.
Wazinzi,
And in the flock of God.
wauaji,
They are killers, cheaters, liars,
wezi,
stealers, thieves,
wachoyo,
selfish.
wazingisiaji, wale wanaozingishia watu.
And they cheat about, they think bad about the others.
Kuna mtu anaweza kukusemea habari utafikiri alikuwepo
Somebody can tell you a news and you think that really, sincerely he was there.
na anaithibitishia kama ni kweli.
And he said that's true.
Biblia inasema kwamba hao wote watakusanywa wasikie sauti ya Mungu ili wawekwe katika mtu mmoja.
The Bible says that all those people will be put together so that they can be taught properly and hear the voice of God.
Wasiomwamini Mungu,
Those who do not believe in God,
wasiyemjua Mungu.
who don't know God.
Kuna watu hawamjui Mungu
There are people who don't know God
wala hawamwamini Mungu,
and they do not believe in God.
wanaamini kilicho tofauti na Mungu.
They believe what is different from God.
Wote hao wanastahili kukusanywa
All of this must be put together
ili wasikie sauti ya Mungu,
so that they can listen the voice of God,
ili Yesu awe mlinzi wao.
so that Jesus can be their shepherd.
Dakika zinaenda haraka,
Our time's going quickly.
tuangalie kitabu cha, angalia kwanza 10:26 Yohana.
Okay, we still in the book of John 26,
Yohana ngapi?
10 and 26.
10:26.
Okay. Tunachukua Yohana 10:26 inasema hivi: lakini hamwamini kwa sababu ninyi si wa kundi la kondoo. Narudilia, Yohana 10:26 inasema hivi: lakini hamwamini kwa sababu ninyi si wa kundi la kondoo wangu.
Okay. But you do not believe because you are not among my sheep.
Sema amen.
Amen.
Yesu anasema anataka kuwa na kundi moja
Jesus said that he needs to have one flock of sheep
la kondoo ambao wanastahili kusikia sauti yake tu.
who must listen only his voice.
Lakini wako wengine wasiosikia sauti ya Mungu.
But there are others who do not listen the voice of God.
Wako
They are there.
wengi.
Many.
Na kama kanisa linakwenda kudharauliwa
And if today the church is not respected
ni kwa sababu ya watu wanaojiita kuwa wana kondoo walioko kanisani.
because of the people who call themselves a sheep of the lamb of God, and yet they are not.
Wanakwenda kutenda yasiyompendeza Mungu.
They do what does not please God.
Wanatenda dhambi.
They sin.
Hawamwamini Mungu.
They do not believe in God.
Maandiko yamesema kwamba hawamwamini Yesu.
They do not believe in Jesus.
Na ndio maana wanatenda yasiyompendeza Yesu,
And that's why they do what do not please God.
kwa sababu hawasikii sauti ya Yesu.
Because they do not listen the voice of God.
Ni kondoo zilizoko kanisani.
They are the sheep in the church.
Sasa hiyo kondoo ikifanya dhambi hiyo ya kutokusikia, ya kutokutii, uzinifu, kila uchafu wa dunia, si kanisa ndio linachekwa?
Such sheep, when he does anything like adultery, stealing, lying, it's a shame to the church.
Kanisa ndio linachekwa eti yule na yule ni Mkristo.
It is the church which is mocked.
Lakini kumbe ni kundi la kwanza ambao ni mitume ya uongo walio kati ya kanisa
And the reason is simply because those people belong to the first group of false prophets
lisilotii sauti ya Mungu,
who do not obey and listen the voice of God.
lisiosikia sauti ya Mungu.
Who do not listen the voice of God.
Tumesema tofauti ya kondoo,
We are speaking about different types of sheep.
kondoo wa Mungu na kondoo wasiokuwa wa Mungu.
The sheep who belong to God and the sheep who do not belong to God.
Yohana anasema wako wasiosikia sauti.
John said that there is sheep who do not listen the voice.
Yesu ana lazima ya sikio lako umsikie.
Jesus needs your ears to listen to him.
Yesu anasema nini?
What does Jesus say?
Sheria ya Yesu ni ipi?
What's the law of Jesus?
Nisivunje hata moja.
So that I do not break anyone.
Nifanye bidii ili niwepo na sheria ya Mungu.
So that I do my level best to obey the law of God.
Ukimpendeza Mungu utapendeza na wanadamu.
If you please God, you will also please human beings.
Hauwezi kupendeza wanadamu usimpendeze Mungu.
You cannot please human being and you do not please God.
Bora usipendeze wanadamu lakini umpendeze Mungu.
It's better to not please a human being and you please God, because he has our lives.
Yeye ndo ana maisha yetu. Yeye ndo ana ulinzi wetu.
He's our protector.
Kundi hili tumeliona.
This group we see it.
Hebu angalia 18 John hiyo hiyo.
Look at John 10:8.
Tunachukua Yohana 10 na ngapi?
18.
Mstari wa 8.
10 mstari wa 8. John mstari wa 10, Yohana mstari wa 18 nasema hivi: wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Narudilia Yohana 10 mstari wa 8. Narudilia, unasema hivi: wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Amen.
All who came before me are thieves and robbers, but the sheep did not listen to them.
Hawa ambao walimtangulia Yesu
Those who came before Jesus,
walikuwa ni wanyang'anyi,
they were robbers and thieves,
wanasheria,
lawyers,
Masadukayo, wakuu wa madhehebu,
Sadducees, the great of dominations,
wazee wa siku ambao walikuwa wanawalinda watu siku zile.
elders who were protecting people at that time.
Yesu anasema wote walikuwa ni wevi na wanyang'anyi.
Jesus declares that all of them were thieves and robbers.
Walikuwa na sheria zaidi ya 600 na kidogo.
They had more than 600 laws.
Yesu aliziona zote zinalemea watu,
And Jesus saw that they were a burden to people and broke them,
akazivunja, akaacha 10.
and he left with the 10.
Akasema yeye ndio mchungaji mwema
And he said, he's a good shepherd
ambaye anatoa uhai wake kwa ajili ya wengi.
who gave his life for the sake of many.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Yesu anakujali.
Jesus cares you.
Anahitaji wewe uwepo mmoja ya kondoo wake wema.
And Jesus needs you to be one of his flock.
Kondoo inastahili kutolewa madhabahuni.
The sheep which deserve to be given to the altar.
Kondoo inastahili kuwa sadaka njema.
The sheep which deserve to be a good sacrifice.
Kondoo isiyokuwa na mashaka.
The sheep without doubt.
Kondoo isiyokuwa na mawaa,
The sheep with blameless.
inayosikia sauti ya Yesu.
The sheep which listen the voice of Jesus.
Kondoo iliyo na matumaini.
The sheep which has hope.
Amen.
Amen, amen, amen.
Tumejifunza tofauti ya kondoo.
We have these types, different types of sheep.
Hilo ni somo tuliojifunza leo.
This is the lesson we have learned today.
Wiki ijayo Mungu akipenda tutaianzia namba 2 zilizobaki,
Next week, God willing, we speak about the 2 points.
na yenyewe tukimaliza
And if we finish,
tutakuwa na somo lingine.
we'll have another lesson.
Angalia 2:16.
John.
Yohana hiyo hiyo, tunaanza tumalizia hapo.
Look at John 2:16. John 2 verse 16. Yohana 2:16.
16.
Okay, tunachukua Yohana 2:16. Tunasoma Yohana 2:16 inasema hivi. Yohana 2:16 inasema hivi: akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, waondoheni hapa, na nazubutuje kuifanya nyumba ya Baba yangu kuwa mahali pa biashara? Narudilia Yohana 2:16 inasema hivi: akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, waondoeni hapa, mnazubutuje kuifanya nyumba ya Baba yangu kuwa mahali pa biashara?
And he told those who sold the pigeons, "Take these things away. Do not make my father's house a house of trade."
Yesu ambaye ndio mwenye kondoo,
Jesus, the owner of a sheep,
ambaye ndio mwenye madhabahu,
the owner of an altar,
Yerusalemu alikuta watu wakiuza na kununua katika hekalu ya Bwana.
in Jerusalem, he met people doing business in the temple.
Na palikuwa makuhani, manabii na wenye sheria,
And there was a priest, prophets, and lawyers.
na wakajidai wao ndio watu wa Mungu.
And they proclaimed themselves to be men of God.
Kumbe walikuwa ni manabii wa uongo.
And unfortunately, they were false prophets.
Mwenye kondoo alipokuja
And when the owner of the sheep came, and he removed them, all of them.
aliwaambia, tokeni wote. Nyumba ya Baba haiwezi kuwa pango la wevi na wanyang'anyi.
My father's house should not be a kettle of thieves and robbers.
Na ndio walio wengi bado wamekuwa ni wezi na wanyang'anyi katika kazi ya Mungu.
And even today we have many thieves, robbers in God's ministry.
Ndio maana maandiko yanasema.
That's the scripture tells me.
Wanasema Yerusalemu
That in Jerusalem,
kwenye nyumba ya Mungu
in the house, in the temple of God,
wakawa wanauza njiwa, wakawa wanavunja pesa na kila kitu.
changing money and selling pigeons.
Na ilikuwa inaitwa ni hekalu.
And it was called the temple.
Manabii walikuwemo,
Prophets were there.
waonaji walikuwemo,
The people who could foresee were there.
waombaji walikuwepo,
Intercessors were there.
yawezekana waimbaji walikuwemo,
And probably the singers were there.
na waumini walikuwemo.
And the believers were there.
Hawakusema ni maendeleo.
And they could say, it's a development.
Kwa hiyo kanisa kwanza iwe na maendeleo, alafu baadaye tuende kwenye ibada.
And let's say the church go on a development, and then we'll have
Alipokuja mwenye kondoo,
when the owner of the sheep came, they said, he removed them, go out.
tokeni, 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 tokeni wote.
All of them were removed out.
Nyumba yangu
This is my house.
sio nyumba ya wevi
It doesn't belong to the thieves and the robbers.
na wanyang'anyi. Kondoo iliyochaguliwa, kondoo inayomwamini Yesu,
Any sheep who believe in God,
Haiwezi kuchanganywa na ulimwengu.
it can't be confused with the world.
Ni lazima iondoke katika kondoo wachafu,
It should be removed from the dirty sheep
iwepo katika nyumba ya Yesu,
so that it can be in the house of the Lord.
kwa sababu Yesu amekuja kwa sababu ya kondoo zake.
Because Jesus came for his sheep.
Jirudi
Come to yourself.
ili uwe kondoo inasikia sauti ya Mungu.
Repent so that you can be a sheep which listen to the voice of God.
Tangu leo Yesu anasema ondoka,
From now, Jesus is saying, move out.
toka katika kondoo wasiomwamini Yesu na kusikia sauti ya Yesu,
Move out from the sheep who do not listen to the voice of God.
uje kuwepo kwenye kondoo inasikia sauti ya Mungu.
And come to the flock who listen to the voice of God.
Mungu akubariki kwa siku ya leo.
May God bless you today.